Baada ya ufunguzi wa kampeni zetu hizi, tutaenda kila kaya, tutaenda kila tawi, tutaenda kila kijiji, tutaenda kila kitongoji kwa ajili ya kwenda kuzisaka kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwenda kuzisaka kura za Mheshimiwa mbunge ndugu yetu na kaka yetu Ferguson Aaron Nkingwa, lakini pia kwenda kuzisaka kura za Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyakafuru ndugu yetu na mpendwa wetu kijana wenu Vicent Yatuba Salawa, ili kuweza kwenda kushirikiana nanyi na kuweza kuwawakilisha vyema katika kuyatetea maendeleo ya kata hii ya Nyakafuru pasipo kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini, bila kujali itikadi ya kabila, wala kujali kabila la mtu wa aina yeyote, bali nizidi kuendelea kuwaletea maendeleo kwa pamoja na umoja, ili tuzidi kushirikiana, maana ninaamini ya kwamba pasipo ushirikiano wenu ninyi ndugu zangu, mimi siwezi kitu. Ninahitaji ushirikiano wenu, ninahitaji nguvu zenu, ninahitaji maombi yenu. Ni mengi sana yameweza kuzungumzwa na ndugu zangu hawa, lakini niweze kurejea katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Mengi yameweza kuzungumzwa, mengi yameweza kufanywa katika kata yetu hii ya Nyakafuru, zikiwemo shule mbili za sekondari, shule za msingi na zahanati. Lakini bado mwenye macho ambiwi tazama, kuna jambo kubwa ambalo linazidi kuendelea kufanyika. Kuna mradi mkubwa wa maji ambao unaojengwa hapo kitongoji cha Bugegere eneo la Kagere, na baada ya mradi huu kuweza kukamilika wote, ninaamini ya kwamba kila mji, kila kitongoji na kila eneo watapata maji safi na salama. Na mradi huu niwahakikishieni ndugu zangu wananchi, yale yote ambayo yaliyoweza kufanywa na ndugu zangu, rafiki zangu, kaka zangu Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga pamoja na rafiki yangu kaka yangu kipenzi Bwana Paulo Edward Ngusa, yale yote ambayo walioweza kuyaanzisha nitahakikisha kuyakamilisha kikamilifu bila kujali chochote, bila kujali nani anasema hivi na wala bila kujali maneno ya watu. Lakini bado nitahakikisha kuanzisha miradi mingine mipya ambayo utakayoweza kuzidi kutusaidia sisi Wananyakafuru na wananchi wote kwa ujumla, ili tuweze kuwa kitu kimoja. Na kwa namna nyingine ya pekee ninataka niwahakikisheni ndugu zangu, mimi ni kiongozi wenu na mimi ni mtumishi wenu, na mimi sitakuwa bosi kwenu, bali mimi nitakuwa ni mtumishi wenu. CCM oye! Baada ya kuyazungumza yote haya, naomba tu niseme kwamba Mungu ibariki Nyakafuru, Mungu ibariki Mbogwe, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu wa chama na serikali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nimekukabidhi ilani hii Vicent Yatuba Salawa. Ilani hii ina mwongozo wa namna ambavyo kazi na miradi ya Chama cha Mapinduzi itakwenda kutekelezwa kwa 2025 na 30. Ilani hii ikawe mwongozo kwako, usiende kutafuta ambayo hayapo ndani ya ilani, ukatende yaliyo mema na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwa heshima na taazima, naomba nipige magoti kwa mara nyingine. Naombeni kura za Mama Samia. Naombeni kura za Mama Samia. Mimi siamki mpaka msimame mnihakikishie. Sitoamka mpaka wanawake wote msimame mnihakikishie mtanipa kura. Kina baba, siwezi kusimama hapa mpaka mnihakikishie ushindi. Kwa nani? Tunatiki kwa nani tena? Kwa Yatuba. Kijana mliomchagua wenyewe, kijana jemedari. Ameongea kakaangu na shemeji yangu na mwanasiasa mwenzangu, kiranja mwenzangu. Sisi ni wana mapinduzi. Sisi tumekusanyika hapa kwa lengo la kukijenga Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho kina serikali imara, kina viongozi imara na watu wake imara. CCM oye! CCM oye! Na Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Watake wasitake, Oktoba tunatiki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Kura hizi hatumpi kwa huruma, kura hizi tunamlipa wema, tunamlipa wema. Desturi ya sisi wa Tanzania ni watu tunayelipana wema, ni watu tuliojaa shukurani. Mtu akikutendea wema usimuoneshe ubaya, mlipe wema. Ukienda kwenye barabara ametutendea wema, ukienda kwenye maji ametutendea wema, kwenye umeme ametutendea wema, shule za msingi, sekondari, mpaka huko form 6 watoto wanasoma bure. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.